Biashara tano ambazo anaweza kuanza msichana yeyote na akatajirika kwa haraka kuagiza kutoka China kuja Tanzania. Biashara ya kwanza ni hereni, yani hizi ya hereni, bangili, pete ni vitu ambavyo unaweza kuviagiza ndani ya mtaji wako wa chini ya shilingi 50,000 kutoka China na ukaanza kuuza kwa bei nafuu zaidi na ukapata pesa kwa haraka. Biashara ya pili unaweza ukaagiza sunglasses, yani miwani. Yes, ni bidhaa ambazo utazinunua kwa bei ya chini zaidi ndani ya ile mtaji wako wa shilingi 50,000 na ukausafirisha na kushia Tanzania na kuanza kuuza kwa haraka zaidi. This is side hustle unaweza ukaifanya. Biashara ya tatu ambayo unaweza ukaagiza ni mapambo ya nywele, labda vibanio, vitu ambavyo ni vidogodogo ambavyo havikosi pesa nyingi, yes, na vinasafirishika kwa haraka, kwamba ina maana unaweza kusafirisha kwa njia ya ndege na ukaja ukauza kwa kupata faida ya haraka zaidi. Jamani, biashara ya nne ni biashara ya kununua vifaa vya phone, yani phone accessories, kama vile makava ya simu, yes, ambayo anaweza kusaidia kwamba kwa bei nafuu kabisa kutoka China ukanunua hata kwa shilingi 1,000 1,000, 2,000, then classic na mazuri zaidi, na ukaweza kuuza hapa Tanzania kwa bei nzuri, yani mara mbili ya bei ambayo umenunua, na ukapata faida nzuri na ukatajirika kiharaka. Biashara ya tano ambayo unaweza kuanza kwa chini ya mtaji 50,000 ni biashara ya nguo. Jamani, nguo ziko za bei nafuu zaidi, ukatafuta design nzuri unique ambayo kuja ukauza na ukapata. Jamani, watu tunahitaji kupenda kuvaa, tunapenda kupendeza. Kwa hiyo ni biashara ambayo inatoka haraka. So hizi ndio 5 business ambazo unaweza kuzianza. Endapo utakuwa unahitaji kujifunza zaidi, unaweza kujiunga kwenye madarasa yetu ya online kwa ada shilingi 10,000 tu. Jamani, hii ni ofa. Jiunge kwa darasa letu nawe ukapate kujifunza jinsi gani ya kuagiza bidhaa zako mwenyewe, yes, mpaka Tanzania. Jamani, hii ni ofa, wai ofa yako then.